Naam, hii ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza na tuko majira ya saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP ambaye anakuletea haya matangazo. Big up sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao wako wanatusikiliza vizuri sana. Kwamba wale watu ambao walikuwa wako wanatafutana kutafuta ndugu yao. Kuna dada ambaye alikuwa anatafuta ndugu zake. Sasa ndugu zake washapatikana. Unaona? Ndugu zake washapatikana. Washaanza kusumbua kweli kweli, wanataka waongee na ndugu yao. Ndugu yao naye pia iko na mambo mengi. Sasa ulitafuta watu huko Itazini, unasema nimepoteana na ndugu zangu hivi na hivi, tuonane. Haya, ndugu zako wanajitokeza hivi. Tuna wiki karibia wiki na nusu hivi tokea kipindi kile tulivyotangaza zile nani, na ndugu washajitokeza, wanasubiria kuongea naye. Ashima kwepa kwepa, oh, mara hivi mara so ni hivyo bwana, nitaka tu nikumbushie hivi kwa sababu mimi nishaongea ile swala sana. Ewan, bana kutafuta huku, wewe nguo ya kwanza. Sasa ni nguo ulitangazisha kwa nini? Sasa uko unatafuta watu na uko na roho mbili bwana. Huyo ni hivyo. Kama haujawa tayari kuongea na ndugu zako usiwatafute, waache, potea. Sababu wengi wanapotea na wanajua kwamba wako na ndugu, hawapendi kuonana nao. Na wanapotea tu, wanakaa miaka yote na vinaisha pale. Yeah. Nikaushauri tu kidogo ambacho ningetaka nizungumze na watu wetu ambao wako nje huko. Ukiona kwamba ndugu zako wanakujene na upendi kujuana nao, potea. Ushapotea miaka 20 na kaa kwa kimya. Lakini ukija kutangazisha Baraka1 TV, watapatikana tu na watajitokeza. Sasa wakijitokeza tena unaanza kukwepa. Unaogopa mizinga nini? Kwa hiyo ndio hivyo. Jamani, watoto wa Goma na Bukavu wako wanapitia changamoto kubwa sana. Yeah. Na kuna kitu nimefurahia sana na wanasema kizuri kula na ndugu zako. Kuna huyu mtu ambaye yuko Goma. Sasa Goma, matatizo ambayo yanapitika Goma ni kweli yanasikitisha sana. Sawa? Yanasikitisha sana na huu ujumbe lazima tuzungumze. Ila kabla kwanza ya kuzungumza huu ujumbe wa Goma, Bukavu bana, M23 wako wanapitisha vitu vyao usiku. RDF wako wanaingiza silaha usiku na wanapitia sehemu kisirisiri, sababu ambako walikuwa wanapita mwanzo wazalendo walikuwa wanaenda kuwatwanga na wanachukua zile bunduki. Sasa hivi wameamua kuwa wanapita kimya kimya, lakini macho yetu yako sehemu zote, na tuna hii ripoti hapa kutoka Bukavu. Hebu sikiliza hii.
Jambo jambo groupe, mukuwe souple, mukuwe souple. Mutangazie bawazawaza kwenye bako ngambo za Birava, Birava, Birava. Baiba tomo naona njo ile kwa mbali, mimi nazume mina izume kwa mbali, njo ile ba grand prêtre wanatutambuka mumai, wanatutambuka mumai. Ile batu ikwamo ba grand prêtre banachomokea ngambo za Rwanda. Ile consigne tulipata depuis jana, ikabidi tuveye kwayo. Njo aba mina zume kule, njo ile bato mina zume, njo ile mina izume, njo ile, njo ile kabisa. Bakuwe souple ngambo za Birava, iko sawa watachomokea ngambo za Luhihi. Tunabafile tutenda tunabambia naendelea wapi, naendelea wapi.
Unaona eh? Hiyo ndo hali ambayo iko Bukavu, na hiyo yote ilikuja kwa ajili ya kurenforcer support ya Hippolyte Kanambe jinsi iko pale Bukavu. Tunasikia huko mashare de combat zenye biko naenda nazo kutongana na wazalendo. Mashare de combat manini mablende tusa juu ya kwenda kutongana na wazalendo, lakini tunashukuru kwa sababu waza wako imara na wanafanya kazi kubwa. Sasa katika huu mlolongo wote kuna watu ambao wako wanaifuatia Baraka1 TV sana sehemu zote, Australia, Canada, USA na Central na East Africa. Kongo pia wamekuwa wengi, mikoa yote ya Kongo. Yeah. Bandeko na ngai ya RDC en tout cas bolanda Baraka1 TV, merci mingi na pesi bino botondi mingi parce que bolanda biso partout en République démocratique du Congo. Province zote 26, ma territoire zote, en tout cas tunawapenda sana.
Na wale wenye ukuwa na wivu watajinyonga tu, acha wajinyonge. Watu wote wa Hippolyte Kanambe watajinyonga, sisi bado tunaendelea. Yeah, nchi yetu hii lazima tuendeleze. So unamwona Kizabe Ayeba, Jedone Butoto, Ejide Kizenga Tembele, King Sele the only one king from USA wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, na bila kumsahau Ankis Kandeke na Biondo Kilamba Mao, mzee wa Seti Main, Da Feza da Letetia, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Elisha kutoka Nairobi, Kenya, pia na Emmanuel Mang'ombe. Asani Ramadhani pia Mashaka Ayamba, hawa pia wako pamoja na Baraka1 TV. Sasa tuanze hivi, nikupe kwanza hili swala ili hapa ambalo utaenda kulisikiliza ni kwa ajili ya kujenga, linatengeneza wale wote ambao wako wanaungana na Hippolyte Kanambe ni watu wa kufanyiwa nini? Sikiza hii.
Bonsoir, bonsoir bwana Rajabu, ni sawa, unashinda bien, unakaza, kuna vya ukaza, lakini sisi tunaishi hapa Goma, lakini tuko ba ressortissants d'Ijwi. Si sa M23 ilifikaka hivi walitusemaka oh, si njo tulibapokeaka tukapiga mikono vya vile. Oh, mimi naishi hapa Goma kwa Sud Kivu, mimi naishi Goma. Kisha sa wanasema si njo tulipokeaka wale pale hivi, kila fasi walikuwa wanafika ilikuwa saa vile ni habitude, haupige mikono, wanakutana kwa barabara ni jaribu, na kila mtu alikuwaka na vya mingi mukichwa. Lakini sasa hapa kwa leo sasa tunasikia wanasema watu ya Goma oh, abo biko na amani ni Banyarwanda sie banini, vraiment tuko naishiwa. Si tunafuataka na ukaangalia sana, mi nafuataka info za Baraka1 TV na segonda hainivukaki. Ndeza lala njala mwangu, lakini nipate mega juu nifuate hii radio. Ndeza ongea hivi juu mie kwe mi naishi na zile makabila hapa Goma. Unaongea kutelefone ifo bakufuate hata kutoilette basikie kama ukaenda na telefone si ifo bakufuate kule. Ndio maana vile vinatuhuzunisha sana. Mimi nasikia tena munaanza na bazalendo ku Amerika nawe na baanza vile, vraiment ce n'est pas bon. Ok, Amerika ke na baanza vile, sie tunaweza itika batoshee kwanza M23 red, kama najua ba Red Tabara kama banani wote batoke, kisha M23 itadepose arme. Wale ni bapatriote bakongomani biko kwao. Sagisi mie hapa siwe manie bunduki, lakini nilikuwa niko muhali yenye ningekuwa nayo imanie, ningekuwa napita mi namkutana tu quelque part tunamalizia na kule kule. Me sasa sina bunduki na siwe imanie. Kisha sasa wanaambia mzalendo atie bunduki chini, ila yakwata solution mbo kama njo vyenye banachagula na gouvernement inayua kama vinaweza patia amani, si batu be banaishi hapa Goma sa vile bandugu yetu Bukavu, hatuna shwa, ni amani njo tunalomba, ni amani kama vinaweza tusaidia. Bazalendo ni bandugu yetu, ni bakongomani, na bila habo kama leo mkongomani hayupo anasikilikana. Okay, watutoshee kwanza aba Banyarwanda hapa Goma, Bukavu, Sud Kivu, Nord Kivu, bakishatoka ma province mbili ngisi ziko occupées na materritoire vyote, Wazalendo gouvernement sibakamate iba intégré sa mu gouvernement, mu FARDC. Hapa si hatuone différence ya mzalendo na FARDC, ataka FARDC njo ilituwisha kakimbia juu ya wale ba traîtres. Mais sasa jina ya FARDC tushaikamata sangisi kila soda yote wa FARDC ni traître. Hapana, mutuulize, sinjo tulikuwaka hapa Goma, walikimbiaka nao bako nalia kobe tulifichaka tukashindwa na si tukakuwa mu insécurité. Mi nilikuwa mukazi mwa hivi, kwa leo siitumike juu ya basoda be nilifichaka, na siku gouvernement akose tarudiaka, ingekuwa na ngisi ndaweza enda iréclamer. Bashaniwinda, siwezi kanyanga kwenye nilikuwa nashindaka seo nililalishaka basoda bazalendo vya vile. Mbo ni kweli siwe sasa ve baliendaka sema vya vile, lakini ni bandugu yangu, siwezi batupa nje. Kazi kwa leo mina kula pia minafa presque 5 mois et plus walikiaka découvrir nyuma juu ya majalousie tu vile sina kazi, lakini na leo akafika hapa kwangu, siwezi mutupa nje, si ni ndugu yangu na kesho njo atanisaidia. Me bazalendo ya Sud Kivu, félicitations. Me ba Nord Kivu byabo ni vile vile, kama nao banafika omwe basi ma Nyiragongo kote za kule ubye basi banakaribia Nyiragongo. Ba Sud Kivu si ba Nord Kivu njobe tunategemea tu saa banakamata Bukavu wanakia kule kote, make tumaini yetu ni Bukavu. Ba Sud Kivu, ba Nord Kivu manake hatuona hata bye bako nafanya ta.
Kwa mazingira ambayo yako yanapitika Goma, watu wa Goma wanatoa radhi, wanaomba kwanza msamaha, sababu walienda kuwapokea magaidi bila kujua kama nini kitatokea. Hawakuwahi kuvivre hii maevenema. Leo wanajuta kwa nini wamefanya vile. Ilitokea, wanalazimika kufanya kwa sababu hawana jinsi. Kwa hiyo wakongomani wote ambao wako wanawasema vibaya, msiwaseme vibaya, msiwaseme vibaya, haiko wao ndio walitaka. Na mimi hapa pia nigusie jambo moja kabla hatujamsikiza ndugu ama tumsikie ndugu yetu afu ndo ndakuja kugusa jambo langu na mimi. Yeah, tumemsikiza ndugu yetu. Tumemsikia ndugu yetu. Sasa mimi jambo langu ni hivi. Wakati tuko tunazungumzia swala la nchi, ndani yake watu wako napenda kutumia neno ubaguzi, tribalism. Eske mnajua maana ya tribalism ni nini? Ngoja niwapatie fact moja tu ndugu yangu. Marekani, hata kama uko Marekani wa baba na mama, kama haukuzaliwa Etazini, kama haukuzaliwa ndani ya USA, you don't have a right kugombea urais even if you are American. Your father is American, your mother, she's American. You don't have a right kugombea urais if you were born outside of the country. And that's it. Hii ni constitution americaine ndio inasema hivyo. Eh? Na tunasikia Trump, obvious, sio Trump tu, let's say white people wanazungumzaga hivi obvious. Don't vote for fulani cause iko na damu ya sehemu fulani. Will not hata nani hataongoza vizuri nchi yetu. Just give me a vote. I will do this and that. So kama mtu yuko anasema kwamba acheni kumpa mtu fulani sababu yuko na hivi na hivi, haiko kubaguana, ni fact yenye iko. No. Kila siku ndio nawaambia hivi, hakuna tribalism ya kusema ke Mubembe alifanya mubaya, Mubembe alifanya hivi ndio mchukie. No, mimi niko Mbembe mshimuma. Na si ndo ula ya Babondo. Ushaelewa? Mshimuma ndo ula ya Babondo. Mshimuma ndo mkubwa wa Babembe. Naye anabisha hii hapa. Ibibyo. Sasa kama watina ni we oh, Bashimuma bijo salama onde manga. Hauja Haujafanya, haujatia discrimination, haujatia tribalisme. Of course bashimu biko piga maonde, bashimu maonde na vingi na vingi bo bito ya bino bino sawa. Bicho yetu vya bibo bito ya nyumba ndogo manga manga sawa. Bale bibyo. To bague bo. Babembe balisemaka kwamba ibala na bichumba talele ibolana. Kutajana manyumba kwamba huu ni mshifu fulani, mshifu fulani, mshifu fulani, haiko kubaguana. Tujuane, uko nani? Niko Rajabu. Rajabu nani? Akili Kabonga, mwana wa Bene. Mtoto wa nani? Mtoto wa mzee Kabonga Kabonga. Aha. Wafashi Bene. Wa wapi? Esonda. Esonda fasi Bene. Unasema, sema anakujua bien bien. Sasa sisi tukisema oh Bamushi basi ya Goma balipokea M23. Sasa biko nalia tunabagua, hatubagui. Of course bilifanyika na biko naenda hivyo. 90% ya basi ya basidi kivusien benye biko mu M23 ni Bamushi. Nani anabisha vile? Ushaelewa? Mu Est ya Congo benye baliweza kuingiza hii manani kuanguka kwa mingini ya vita ni ba FARDC. Sasa tunawabagua? Hatubagui. Hebu nimesababisha vita hiyo na ni kwenda tunapoteza mamingine. Kwa hiyo hatuna sababu ya sisi kutokuambiana, hatubaguani, bali tuko tunaambiana kwamba kimefanyika hiki na hiki na hiki na watu wamefanya hivi. Tutoe ile mazingira mwa hivi mkichwa kwamba oh bana batubagua. Leo hii hapa chukulia nani Twirwaneho. Sawa? Leo Twirwaneho hapa kwa gisite comme groupe armé. Banasema Twirwaneho, yani tujipiganie. Utajipigania na nini? Lakini kila siku ndio viko nalilia tunawabagua, tunawabagua. Angalia leo administration ya M23. Tukamate sur base ya ma pourcentage. Tuambiane kati ya Batusi ya mapua ya mrefu na si Bautu, banani biko na asilimia kubwa mu M23, mu hii administration yao Nord Kivu na Sud Kivu. Tuambiane tu, tuangalie, tuambiane. Benye biko na pouvoir ni banani? Ni Batusi. E alors, sasa tukisema hivyo sisi tunabaguana. Kwa hiyo sio Wakongomani hatujawahi kuwa na ubaguzi. Wabaguzi wa kwanza ni hao. Sawa, wale ndo wabaguzi wa kwanza. Angalia leo utawala ni wa Rwanda gisi huko. Asilimia ngapi ya Watusi na Wahutu wenye kuwa kwa nani pouvoir? Na Wahutu ndo wengi kushinda Watusi. Angalia Uganda the same. Kwa hiyo ni hivyo. Me njoo Burundi hapa uone. Hauta compare kwamba huu ni Mtusi, huu ni Muhutu. Wote wanafanya kazi. Kuko na ni wa bao grade na ni ba muarme burundaise. Batusi biko. Mu fonction publique biko ba mingi tu. Lakini wende Rwanda na Uganda ni tofauti. Kwa hiyo ni hivyo. Sisi hatukwaki tunatangaza ubaguzi na hatupendaki kuongelea ubaguzi kwa sababu ubaguzi hauko wa maana. Ubaguzi haujengi. Lakini watu wakiungana wote kwa pamoja ndio wanajenga jambo moja la maana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya sisi kushirikiana. Tukubali tukatae, ni lazima tuishi wote kwa pamoja. Sawa? Na ubaguzi Kongo hauna nafasi sababu Kongomani hajawahi kuwa mbaguzi hata siku moja. Lakini tunaongeleaga fact ambayo imetokea. Kwa hiyo tukizungumzia jambo tuseme kwamba tunabaguana, hatubaguani, ila tunatafutana tujuane vizuri. Yeah, nafikiri ni hivyo. Tuishie hapa, mengine tukutane saa 12 kwenye habari zetu za moto, kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi hapo.